Assalamu alaikum Watanzania wenzangu, natumai nyote tuko pamoja. Lakini jamani, haya mambo yanaendelea hivi sasa huku Tanzania jamani, ni mambo gani? Na Watanzania tumekaa tu kimya, tumenyamaza, tunaangalia tu. Hivi huyu Kikwete anatukoroga sisi Watanzania kwa sababu gani? Anafanya mambo yaliokuwa hayaeleweki. Amemwaga damu ya Magufuli kabisa. Yeye pamoja na watu wake. Na hili jambo ni kubwa sana, na ndio maana Magufuli alikuwa analalamika kila wakati, anasema nitakufa, nitakufa, kwa sababu alikuwa anajua nini kinaendelea. Mpaka sasa hivi Samia amekuwa madarakani lakini anaendeshwa. Na nilisema mimi Samia hawezi nchi kwa sababu vibaraka ni wengi. Watu waliokuwepo hapo nyuma yake ni watu ambao sio kama wameweza kufanya njama wakamtoa uhai Magufuli. Samia nani aweze nini? Samia hawezi kitu. Huyu sasa sisi wa Tanzania tumekaa tu tunasukuma sukuma maneno sijui nini, wakati yeye Magufuli tumeona maendeleo aliyofanya kwa muda mfupi. Muda mfupi sana maendeleo yamepatikana na tumepata faraja wa Tanzania. Leo hii wa Tanzania anatokea mtu kama Kikwete. Anatufanyia vurugu. Kikwete ni mtu mmoja, sisi tuko milioni 60. Kweli tunamwacha Kikwete anafanya anavyotaka na koroga nchi. Anaenda mikataba isiyokuwa na maana, anataka kuirudisha awalete wa China. Tuliona tu kipindi kifupi juzi tu hapa Wakenya walikuwa wanachapwa mikwaju na Wakenya na Wachina. Wachina wanatukana mpaka rais, wanasema Waafrika ni masokwe, wananuka. Leo hii ukoloni utarudi, na jamani mtakuja kukumbuka Wachina wakirudi, Wachina wakipewa nchi wameshauziwa tayari. Kwa hiyo tujipange kupigwa viboko na Wachina, na hatutakuwa na pa kwenda kujitetea wala pa kwenda kushtaki. Naomba Tanzania wenzangu, jamani, tuwe kitu kimoja. Kwa nini huyu Kikwete tusimuue? Waganga wote, matangazo ya waganga saa zote kwenye maredio, kwenye manini, wanatutangazia, wana vipeperushi. Waganga mnafanya nini? Msomuua, msomchoma kisu kwenye maji huyu Kikwete. Jamani, tusomeni dawa, tusomeni albadiri, tumuombeni afe. Tufanyeni njia yoyote na yeye afe aondoke, ili Tanzania iwe na amani. Anataka kuivuruga Magufuli. Tuingieni uwanjani jamani, tumwage damu kama alivyomwaga. Mbona yeye hakuona tabu kumwaga damu? Alimwaga damu kwa wakati, na Tanzania tulisikitika na tuna vidonda mpaka leo havijapona katika Yeye kwa nini asimwagiwe damu yake? Tumwage damu ya Kikwete. Tukimwaga damu moja ya Kikwete basi tunaweza kuweka sawa nchi. Jamani wa Tanzania, mbona tumelala sana? Mtu mmoja akaturoge watu milioni 60 jamani. Hapana. Huyu Kikwete ni lazima aende. Aende tu. Huyu ni wakati wake wa kwenda sasa.